Rebeka, umeshakuwa mtu mzima mwanangu, nimekuita uweze kukaa hapo tuweze kuzungumza vizuri. Rebeka, nimekutafutia mtu ambaye atakuweza kukuoa na mtaishi maisha mazuri. Habari za kwenda kutangatanga huko mjini, unakaa kwa watu mpaka umri huu, hapana. Wewe sasa hivi umeshakuwa mtu mzima, unatakiwa uwe na familia yako, utulize hiyo akili, uweze kuniletea na mimi wajukuu ambao wataweza kunisaidia huko baadaye. Rebeka, habari za kuanza kunililia unataka kurudi mjini na kujidai kama unaota ndoto, mama yako hatokubaliana nazo. Na siku ukinyanyua mguu wako hapo unaenda mjini, heti unaenda kufanya kazi za ndani na umri huo, nakwambia nitakuachia laana. Unaweza kuolewa nikakueleza namna ya kupata pesa ya kufanyia biashara. Hizo pesa za mjini tutazifuata. Mama, yaani mimi naolewa na paka pori, nije niolewe huku kijijini? We mama, wanaume wa huku kijijini unawaona kweli? He mama, wanakunywa pombe hizo, hii pombe za kienyeji, yaani ndo waje wanioe mimi? Mama, si bora sasa kama ungetaka mimi kuniozesha, si tuende huko mjini ukanitafutie mchumba yoyote. Yaani mimi nikiona mataa hata nafarijika na moyo wangu wenyewe unafurahi. Sasa uje unitafutie kweli mchumba huku kijijini? Mama, unakumbuka yule Chek Bobu uliyenitafutiaga kipindi kile, yule mwenye kichwa utasema vile ni jua limemwakia. Mama, mimi bwana, mimi sitaki kuolewa hapa kijijini. Hakuna mtu hapa kijijini ambaye anaweza kunipatia maisha bora. Yaani wengi ni wanakunywa, ukiwaangalia ni vijana wadogo, lakini kama wazee wamezeeka kwa pombe za kienyeji. Halafu mama unataka ukanitupe huko. Hivi Rebeka, unabishana na nani? Mama yako nimeshaamua kwamba utaolewa ni utaolewa, hata kunipangia kata kata kata. Uko mjini unafanya nini? Ni kwa sababu unakaa katika nyumba nzuri, unakula vizuri, unalala vizuri, hauwezi hata kufikiria maisha yako vizuri. Halafu unaniambia mjini, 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 mjini kuna nini? Hao watu gani ambao walioko huko mjini? Sikiliza nikwambie Rebeka, hapa kijijini hautaondoka, na huyo mwanaume ninayesema atakuoa. Kwa sababu Rebeka, sasa hivi hebu jifikirie wewe, sasa hivi una kitu gani? Unamiliki kitu gani? Badala ya kukaa kwa watu, hata kikombe cha chai hauna, halafu unataka kuniletea ujinga. Wewe ni mwanamke, unatakiwa uwe na kwako, uweze kusimama mwenyewe kama mwanamke. Wache kuagizwa agizwa, lete chai, chai imezidi sukari, chai imepungua sukari, chakula kimezidi chumvi. Kaa hapa upate bwana wako, uolewe, uniletee wajukuu, wacha kutanga na njia. Sasa mama, ninaenda kuolewa na nguo ama bila nguo? Mimi sijajua. Manake mama, wewe unang'ang'ania tu kuolewa kuolewa. Mama, huyo anaenda kunioa ni nani? Hebu mlete kwanza hapa niweze kumwangalia vizuri. Atanipa mavyakula, nitashiba ama nitakwenda kulala na njaa? Yaani mama, unaweza ukaenda ukanipeleka sehemu, yaani hata kikichwa chenyewe kwa mawazo nitakayokuwa nayo kiweze kupungua. Mama, wewe unayajua mawazo wewe. Si unasema wewe baba alikuwa anakupa mawazo. Sasa huyo unayenipeleka mimi akanipe mawazo nikanunue mawazo mwenyewe ni nani? Unajua mama, mimi nilikuwa nafurahi tu hivi nilivyo. Mama, labda mtoto ningepata huko baadaye na watu wa mjini. Lakini sasa mama, wewe unanilazimisha tu niende, niende. Mama, sijui takuwaje. Tena ufunge huo mdomo wako. Mwanaume utamtengeneza mwenyewe huyo unayemtaka, lakini huyo ambaye anakuja ndio ambaye nataka mmalize haya maneno muweze kuoana. Sinilete ujinga. Kila kitu unachoongea ni upumbavu tu. Kwa mjini, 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 mjini. Ulizaliwa mjini wewe? Si ulizaliwa hapa, nikakulea hapa na ukakulia hapa.
Wewe Chiku, baba yako alivyokutuma huku mjini alikwambia uje uanze kurukaruka na wanaume. Si nilikwambia uje utafute pesa uweze kunitunza? Ina maana unafurahia yale maisha ambayo baba yako ninayoishi. Unajua, yani wakati mwingine nilijua kwamba Chiku utakuwa na akili, lakini naona wewe hata akili hauna. Sasa umekuja umebeba ka ujauzito. Hako ka ujauzito watu wenyewe hao wanaonekana wana pesa. Ungeenda basi ukazaa hata nayo matajiri. Ukapatamo pesa ukaja ukanitoa kwenye zile shida.
Leo hii umeniacha katika zile shida. Umekuja kuolewa na watu ambao hawana hata pesa. Umekaa kabisa huko unakula ubwabwa na maharage. Mimi kule kijijini nakula nini? Nakula nini? Hata mafuta ya kuweka kwenye hicho chakula hakuna. Hakuna pesa yoyote inakuja. Unashindwa kuambia hata hawa watu wa huku mjini wakupatie chochote umtumie baba yako. Au kwa sababu sasa ushabeba hicho kitumbo, unaona kwamba huwezi kumsaidia kitu chochote baba yako. Eti Chiko, makubaliano yetu yalikuwa ni nini mwanangu? Kwa nini umekuja huku mjini
Baba, huku mjini watu wanaishi kwa bajeti. Baba, nikwambie tu, huku mjini, baba we hujui. Sio kwamba nimekuja nimekusahau. Unajua baba, wakati hapa mama mkwe ndo ananilea. Kule nilifukuzwa kwa mdosi wangu. Alipogundua tu nina ujauzito, alinifukuza. Ndo akanileta hapa ambapo nilipatiwa ujauzito. Baba, mimi napigana huku na kule. Sasa aka ka mtoto nitakapeleka wapi baba nikija kule kijijini na zile shida zilizopo? Baba, si uniache mimi niweze kukaa hapa na niweze kulelewa na haka kamama. Haka kamama kanaonekana kananipenda na kako tayari kuweza kunilea. Lakini pia kale ka mtoto kake ambako niko nako hakanamo pesa. Baba, umemtuma ng'ombe zote hizo, ulikuwa unapeleka wapi baba? Unataka ufuge?
Yaani wewe ng'ombe 10 unaona ni nyingi. Chiko, ng'ombe 10 unaona ni nyingi. Mimi nimekulea kwa muda gani? Tena nilikuwa ni mkono wa mtu mmoja, baba yako peke yake. Alafu naona ng'ombe 10 kama ni nyingi. Wamesha kujaza ujinga hawa. Wamesha kujaza ujinga. Umesahau kitu nilichokuambia. Sasa kama uke haka kakijana kana pesa, ulienda kuhangaika nako kakasi gani? Unaniletea tu umaskini nyumba. Yaani mimi nilikuwa nakutegemea uweze kunitoa kwenye umaskini, lakini wewe ndo umeenda umenitupa kabisa kwenye umaskini. Nakwambia tena, jambo nitakalolifanya, si unakumbuka ile mikoba aliyonipa bibi yako? Nakwambia hii familia yako nitaigeuza yote manyau nyau. Manyau. Yaani kila mmoja, hakuna hata mmoja anayeelewana na mwenzake. Kwanza wanaonekana ni watu wamekaa kama yule baba yako mkwe ni kama cheki bobu. Hana hata sauti. Sauti inatokea miguuni. Mwanaume anatakiwa sauti itokee kwenye kichwa na kwenye mdomo.
Baba yangu mwe, usitumie kale ka mkoba. Yale mamikoba sio mazuri. Nakwambia tena, hawa watu wanasali. Unamwona huyu mama anasali baba, yaani utashangaa, yani umepigwa na tanuru la moto. Hii baba, mimi sitaki kuja kijijini kwa sasa. Nataka nikae hapa mjini. Nimeona nikikaa hapa mjini baba, mimi nakwambia tena, utakuja kufurahia. Sasa hivi upati pesa kwa sababu sina kakazi ninako kafanya, lakini nitaanza kutafuta kazi. Unajua ukikaa mjini unakuwa umesoma. Mjini tu ni somo. Baba, ngoja nikwambie, mimi nitakuwa naongea na hawa watu wakutumiamo japo ka sukari. Lakini baba, sasa kale kaagongo umeacha kunywa, kwa sababu baba, ukinywa kaagongo wewe unakuwa na kelele nyumbani, unatutukana. Si unakumbuka hata kale ka mwanamke ulileta kaliondoka kwa sababu ya kagongo liko kuwa unakunywa.
Huna adabu na baba yako hata kidogo. Huna adabu na baba yako. Tena funga mdomo wako hapa, na mimi siondoki. Siondoki hapa. Tena nenda kamwambie huyo mama siondoki, ni mpaka nipate eza mali zangu ninazozitaka ama wanipatie chumba kabisa cha kulala, kwa sababu nitakaa hapa kama walivyokupokea wewe.
Maria, nakushukuru sana. Unajua umenisaidia. Baba yako amekuja amezungumza kule kwenye bodi na naona wamerekebisha hata zile kauli zao walizokuwa wanasema. Kama usingekuwa ni wewe, sidhani kama mdogo wangu kweli ningekuwa hapa shuleni bado, kwa sababu ningepata barua ya utovu wa nidhamu na ningeweza hata kusimamishwa kazi. Lakini kwa upendo wako umenisaidia sana, na nitaendelea kufanya wema wangu kwa watu kama wewe Maria, kwa sababu mimi pia ni mmoja wa watu ambao waliteseka sana katika maisha na nimepigana na changamoto kubwa sana na nyingi mpaka nikawepo hapa nilipo. Kwa hiyo naamini na wewe utatumia fursa hii, usiniangushe, kwa sababu haya yote ninayopitia ni kwa sababu ya kwako Maria. Ingekuwa sio wewe, leo hii nisingepitia hii ninayopitia na udhalilishaji mkubwa. Unajua kuambiwa umetembea na mume wa mtu, mdogo wangu, ni kitu kibaya. Mwalimu Gabi, hata ungetaka chochote kwa sasa ningefanya.
Kwa sababu wewe umekuwa mwalimu mwema kwetu na umekuwa ukitusaidia watu wengi. Mwalimu, kama sio wewe, leo hii nisingekuwa nakaribia kumaliza kidato cha 4. Mwalimu Gabi, nataka uelewe kwamba kila wakati utakuwa kama mzazi kwangu na pia ni mwalimu kwangu, ni ndugu kwangu. Na siwezi kusahau wema wako, kwa sababu wewe ulinitoa katika Maria ambaye nilikuwa napata 0 mpaka Maria ambaye ninafaulu sana vizuri kwa sasa. Baba yangu hakuwahi kunijali kwa miaka hiyo miwili ambayo nimekaa na wewe. Hakuwahi kunitafuta wala kuniulizia kwamba nakaa wapi. Ijapokuwa kwa sasa nimeshamsamehe baba yangu, lakini bado sitokusahau kwa ule wema ambao umenitendea. Mwalimu Gabi, nakupenda sana na tunashukuru kwa wema wako.
Maria, mzazi wakati mwingine anateleza, na unajua baba yako alifanya hivyo kwa sababu gani? Yawezekana labda kukaa kwake mbali ndiko kuliko mfanya yule mwanamke asikuzuru wewe, kwa sababu baba yako angekuwa karibu na wewe, unadhani wewe ungekuwa mpaka leo hii uko hapa shuleni na unafanya vizuri? Bado katika moyo wako kungekuwa kuna jeraha, kwa sababu baba yako angekupenda, mama yako hakupendi. Japo bado kutakuwa kuna changamoto. Kikubwa ni kuweza kumsamehe baba yako na kusahau yale yaliyotokea. Hata huyo mama yako wa kambo msamehe, mwache aende na kwa amani yake. Najua amenitendea vibaya, lakini bado siwezi kumhukumu kwa sababu tayari hukumu anayopitia huku ni kubwa sana. Hana mahali pa kukaa, anarandaranda, na ndio maana amekuwa kama kichaa. Kwa hiyo jitahidi Maria, usome kwa bidii.
Mwalimu Gabi, ninasoma kwa bidii mwalimu wangu, na hii yote ni kwa ajili yako. Sisemi kwamba sijamsamehe baba yangu, nimeshamsamehe, lakini siwezi kusahau kwamba wewe ndo ulikuwepo na mimi katika kipindi ambacho nilikuwa namhitaji mtu awepo karibu na mimi ili niweze kufikia ndoto zangu. Nilikata tamaa, kuna wakati mwingine niliona kama hakuna mahali ambapo ninaweza kufika. Sikuiona kesho yangu, lakini mwalimu ulinionyesha kesho yangu na umezidi kunipigania kila wakati. Unajua kuna wakati mwingine nasema wewe uliletwa katika maisha yetu hapa shuleni ili kuweza kutusaidia watu kama kina Maria kwa zile changamoto ambazo tunapitia. Nimepitia changamoto nyingi Mwalimu Gabi, lakini nilikuwa na dada karibu ambaye anaitwa Gabi na aliweza kunisaidia. Na kushukuru sana zaidi.
Yaani huyu mwanamke ametoka na bado anakuja ananipigia kengele katika nyumba yangu. Sina maana nilimwambia hapa aondoke na funguo. Achukue na funguo kwa sababu sitaki usumbufu. Wakati nikiwa naangalia habari za muhimu katika kideo kangu, alafu ananisumbua tu. Hawa wanawake wengine unaweza hata ukawachakata makofi. Karibu. Sikupata taarifa za ujio wako. Hata mwanao Rosi hakuniambia kama unakuja. Ila karibu. Karibu sana.
Hata huyo Rosi hajui kama nilikuwa nakuja hapa. Nimekuja hapa kwa sababu nataka nizungumze na wewe. Kwa hiyo tunaweza kuketi kama watu wazima tukaweza kuzungumza, kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanaendelea, nataka niyajue.
Na kusikiliza hayo mazungumzo yaweze kuwa mafupi tafadhali, kwa sababu umenikuta nilikuwa naangalia kipindi changu cha habari hapa, naangalia mambo huko duniani yanavyokwenda. Ni mambo gani ambayo unataka kuzungumza na mimi? Badala ungezungumza na mwanao aje aniambie mimi ni vitu gani hivyo unavyotaka kuja kuzungumza na mimi sasa ana kwa ana.
Acha kujidai kama mtu mzima mwenye akili timamu. Unawezaje kumwambia mtoto kwamba hutaki mama yake aweze kufika na kuja kukaa hapa nyumbani kwako? Ina maana mtoto wangu aweze kunitunza mimi? Umekaa na mtoto wangu mimi, mama yake sijui hata yuko wapi, hata kuja nyumbani kuja kusema kwamba unaishi na Rosi hakuna. Mnakaa tu kwa kificho, halafu bado unataka mimi nikae kwa kufurahi. Naomba uniambie ni kitu gani kinachoendelea hapa ambacho mimi mwenyewe sikijui, kwa sababu hapa kuna kitu kinaendelea ambacho sio cha kawaida. Huyo Rosi Una mpango gani na yeye? Kama unaweza kukataa wazazi wake wasije hapa, ina maana mpango wako sio mzuri. Nataka nijue ndicho kilichonileta. Una mpango gani na huyu Rosi? Ni mtoto mdogo sana.
Hivi kweli umetoka huko ulikotoka ukapanda na basi mpaka ukafika hapa kuja kuniuliza nina mpango gani na mtoto wako? Niseme mtoto wako ndio anayening'ang'ania kwa sababu ya vile vipesa vyangu ambavyo niko navyo. Hataki maisha magumu. Mtoto mwenyewe hakuna kazi yoyote anayoweza, hata kusuuza vyombo kwenyewe ni shida. Halafu unakuja kuniuliza nina mpango gani, wakati mnalea watoto hamjui kwamba huku baadaye watakuja kuishi na watu. Na ni mwanamke anatakiwa awe anajua baadhi ya mambo, lakini huyu hakuna chochote anachokijua. Ni mdomo tu hapa na pale, mdomo hapa na pale. Na baada umetoka huko ukapanda na kabasi ukalipa na nauli, eti umekuja kuniuliza nina mpango gani? Nina mpango wa kumnyonga, nikwambie tu hivyo, na kumfundisha adabu ili aweze kushika adabu. Umefurahi sasa? Unaweza sasa ukaondoka ukaniacha mimi nikakaa nikaangalia ka kipindi kangu. Mwanamke jambazi, unawafundisha watoto ujambazi.
Yaani umekata mtoto wangu alafu unasema kwamba mimi mwanamke jambazi. Umesema mwanamke jambazi. Nilikuibia nini? Nilikuibia nini wewe mzee? Na ndio maana nilisema huyu mwanaume sio mwanaume wa kweli. Angalia sasa mambo unayonifanyia. Angalia vitu unavyonijibu. Mtu mzima mwenye akili timamu. Mimi na wewe ni nani jambazi? Kukaa kwangu gerezani sio eti kwa sababu kwamba mimi ni jambazi. Mimi sio jambazi. Tena hiyo kauli uifute katika akili yako kabisa. Na usahau. Yaani unaniita jambazi. Nimekuwa jambazi sasa. Hey, jamani. Rosi alitoana wapi na aka kababu ambapo kana akili timamu? Nasema hivi. Sasa nitakwenda kukushtaki polisi kwamba umemteka binti yangu. Unakaa na binti yangu, huna chochote unachompatia. Umekaa, yaani ni akufulia, kupikia, kuoshea vyombo. Huna mikono wewe. Huna mikono nakuuliza. Halafu nakuja kumwita mama yake ni jambazi. Hey, jamani, hii dunia hii kuna mtu
Nasema nikifumba macho nikifumbua nisikukute hapa. Nasema uende kwa amani, sitaki kupigana kelele na wewe, kwa sababu hizo tabia za kijambazi ndizo ambazo sizitaki nyumbani kwangu. Sitaki amani ya nyumba yangu ipotee. Unanisikia we mama? Ningekuwa ni wewe sasa hivi ningeondoka, kwa sababu kinachofuata utatafuta mlango wa kutokea na hautouona. Namna ambavyo nitafanya vurumai, kichwa kitageuka chini, miguu itageuka juu. Usitake niwe na tabia za kijambazi kama ulizokuwa nazo. Na kama ni mtoto wako, kabla hujaenda kusema huko polisi, njoo ubebe. Ananing'ang'ania mwenyewe. Tena akija hapa leo atabeba virago vyake na aondoke. Njaa zake, shida zake ndizo ambazo zimemweka hapa. Kwani nimemuoa? Si amehamia kwangu? Nimehamia kwako? Si amekuja mwenyewe? We mama, usinichanganye.